Niwahakikishie wale wenye malalamiko kwenye mambo ya tembo, nimehapa kutoka ndani ya moyo wangu. Wewe serikali yangu imekufundisha udhibiti wa nyama. Leo mwananchi wangu analiwa na tembo. Wewe kiongozi wa maliasili wa wilaya, wa kata, wa kijiji, wa taifa, akiliwa mwananchi wangu na tembo, na wewe naenda kukufungia kule mbuga za wanyama uliwe na tembo. Nchi inataka maheshimiano. Nchi inataka maheshimiano. Mtanzania analiwa, wewe unalipwa mshahara, umesomeshwa na serikali. Leo hii mwananchi wangu analalamika kila siku tembo, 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 tembo. Alafu akija eti mimi rais nije hapa, eti nije nipakwe mafuta kwa mgongo wa chupa, eti waniambie eti ndugu yangu Mheshimiwa Rais, unajua sasa hivi tuna asilimia nyingi tembo wale tumeshawasogeza. We! Yaani unipake mafuta kwa mgongo wa chupa, nitakubeba utaenda kwenye bwawa la mamba pale Ikulu. Ni lazima ukogolee kwenye bwawa la mamba tu. Hayo ndio maheshimiano. Bunda oye! Sasa ndugu zangu, tarehe 29 mkifika, karatasi mmeiona hii? Hawa waheshimiwa wabunge na madiwani wamewekwa kwanza. Wamewekwa, mtafika tu pale karatasi la mbunge au la diwani, picha yake juu, picha yake juu, amekuwa wa kwanza. Sasa CCM wamemwogopa Chifu Sonda Kingunge Ngombale Mwiru. Alfabeti inasema mimi natakiwa niwe mtu wa kwanza kwenye karatasi ya kupiga kura ya rais. Wanapoona mafuriko huko nilikotoka, wameniweka mtu wa sita. Na mimi nawathibitishia. Mtanifuata wapi? Mtanifuata wapi? Nafasi ya ngapi? Ya sita, eh? Haya, asanteni sana. Umeona hiyo? Mnavyojua nyinyi mnavyonikubali katika nchi, hata wangeniweka nafasi ya 20. Nasema hata wangeniweka nafasi ya 20, wangeangalia pale Chifu Sonda yuko wapi, Kingunge Ngombale yuko wapi, amevaa kitu gani? Mimi nimevaa bareti kama hii. Hakuna mgombea mwingine yoyote. Na tena walikuwa natamani hii bareti waitoe nisijulikane, lakini nimeshajulikana, na bahati nzuri wameshanikabidhi uchifu. Mimi ndio Chifu Sonda wa wakulima na wafugaji. Sihitaji mfugaji wangu akanyanyasika. Uongo kweli? Mkulima wangu anyanyasike, sitakubali. Ni lazima tutaenda kupelekana kwenye bwawa la mamba. Umletee mkulima wangu pembejeo feki, mbolea feki, alafu unatamba na kitambi chako. Imekula kwako. Nasema imekula kwako. Ndugu zangu, naomba niwaambie na kwa kumalizia, chama chetu ambacho kinajinasibu eti kinaitwa chama tawala, kinaitwa chama, si chama tawala, ni chama cha mabeberu, chama cha mabepari, chama cha makabaila. Kabaila hana huruma. Kabaila anachukua mpaka hela ya maiti. Kabaila anachukua mpaka pesa za maiti. Kweli nimehapa kutoka ndani ya moyo wangu, daktari yoyote atakayeitwa Juma, Fatuma, Hadija, Hamisi akazuia maiti ya mwana huyu mwanabunda, na yeye namwekea jeneza la pili pale, ni lazima nimshughulikie. Hayo ndiyo maheshimiano. Uongo kweli? Bunda oye! Bunda safi! Ndugu zangu, tarehe 29 msiogope kwenda kupiga kura. Naomba mnisikilize hilo. Tarehe 29 msiogope kwenda kupiga kura. Kwanza labda niwape sifa moja. Mimi mwenyewe mwizi. Wao wenyewe kama CCM wanakimbiaga na masanduku ya kura, utazani kabeba kiberiti.
Mimi nimejipanga na wenyewe kuwaibia. Tutanyang'anyana masanduku mpaka kieleweke. Tena CCM nimewaambia sitawatupa. Nitatafuta wale wezi imara, niwape mbinu zaidi ya wizi, wakaniibie madini ya nje, waniletee hapa, tujenge taifa letu. Kila mbamba ngoma huvutia kwake. Sasa leo nyinyi wa Tanzania au serikali ya CCM mmefundisha wezi. Kwa nini msiwatumie kwenda nchi zingine wakatuibie mali huko watuletee huku, badala yake mnakuja kuwaibia hawa Watanzania wangu? Nendeni, nitaandikisha majina, nitawavusha mipakani, wakaibe zaidi huko madini waniletee hapa. Kila mbamba ngoma huvutia. Sasa naomba kuuliza kitu kimoja. Madini hapa yanaibiwa, yanaenda wapi? Hao wanaoyapokea wanatutakia mema sisi? Yaani sisi tuogope dhambi ya kuiba madini yao huko, wao wasiogope dhambi kweli? Na sisi tutaenda kuiba madini yao huko nchi zingine na mali zao tutazileta hapa. Hao watu wanatakiwa watembee na utajiri na kifua mbele. Uongo kweli? Hasa kila siku malalamiko, malalamiko, malalamiko. Nataka niondoe vizazi vya malalamiko kabisa. Bunda oye! Ndugu zangu, sina muda sana wa kuendelea, lakini nawaombeni tu, mna hamu sana ya kunisikiliza muda mrefu, lakini kuna maeneo mengine wananisubiri. Nimepita niwasalimie ndugu zangu wanabunda kwa heshima na taazima, nikaona nipitie hapa kwenu munione na mimi niwaone. Leo si mmemwona Chifu Sonda? Chifu Sonda mmemwona? Kingunge Ngombale Mwiru mmemwona? Ndugu zangu, msifanye makosa, tarehe 29 mtamuona pale mgombea mwenza anaitwa Mheshimiwa Chum Juma Abdalla, analeta mafuriko huko Zanzibar kwa kupitia chama cha wakulima. Kwa hiyo ifikapo tu tarehe 29 utamwona Chum Juma Abdalla, na mbele utaniona mimi Kingunge Ngombale Mwiru au Chifu Sonda nimevaa bareti kama hii. Bunda oye! Bunda safi eh? Asanteni sana. Mungu awabariki wana Bunda, Mungu awabariki wana Mara, Mungu awabariki sana na sana na sana. Msiogope kwenda kupiga kula. Mkipiga kula nendeni nyumbani, nisikilizieni mimi nitakachokifanya tarehe 29. Kama mbwai itakuwa mbwai, tutagawana hayo masanduku mpaka kieleweke. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Mungu azidi kuwasaidia. Asanteni sana.
Mgombea urais Kingunge Ngombale Mwiru tunamwombea.
Makofi kwake Kingunge Ngombale.